Mambo vipi? Karibu uzifahamu ngoma tano za muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania ambazo za kimataifa mpaka hivi sasa hazina video. Mimi naitwa Lati LATY. Wasanii wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakionyesha jitihada za kutaka kuufikisha muziki wao mbali. Si uishie Tanzania pekee bali hata katika nchi nyingine uweze kufika. Kufanya kolabo na wasanii nchi nyingine imekuwa ikitumika kama njia rahisi zaidi kufanikisha hilo. Wengi wamefanikiwa katika hilo. Hizi ni baadhi ya ngoma tano kutoka Bongo, licha ya ukali wake hazijaweza kuwa na video. 1. Freeze ya AY na P Square. Freeze ni miongoni mwa kolabo kubwa za kimataifa ambazo AY alianza kuzitoa kipindi ambacho P Square wanaanza kuiteka Afrika na muziki wao. AY ndiye msanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kufanya wimbo na kundi la P Square kutokea nchini Nigeria. Baada ya hapo wakafuatia wasanii wengine kama Cindy Sanyu kutokea Uganda na Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania. Wimbo wa Freeze ulitoka mwaka 2008 katika kipindi cha Mkasi. AY alikiri kufanyika makosa ya kutoa wimbo huo bila video kufanyika, ila amekuwa akihakikisha kwamba kosa hilo alitajirudia tena katika muziki wake. 2. Tupogo, Ommy Dimpoz na J Martin. Ommy Dimpoz ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava walioweza kufanya kolabo na J Martin kipindi anasumbua vilivyo Afrika. Wasanii wengine ni AY na FA. Baada ya Ommy Dimpoz kumshirikisha J Martin na kushindwa kutoa video ya wimbo huo, alikuja kutoa remix ya wimbo ambao aliufanya peke yake. 3. Mimi ni Mimi ya Lady Jide na Oliver Mtukudzi. Kwa wanaoelewa maana ya muziki, bila shaka kolabo hii wataiweka katika mizani ya juu kabisa. Wakati Lady Jide akiongoza orodha ya wasanii wa muziki Bongo kwa upande wa kike wenye album nyingi akiwa na album 7, Oliver Mtukudzi ni miongoni mwa wasanii wenye album nyingi zaidi Afrika akiwa na album zaidi ya 40. Gwiji huyo wa muziki kutokea nchini Zimbabwe mwaka 2013 alishirikishwa na Lady Jide ambapo kwa pamoja walitoa wimbo uitwao Mimi ni Mimi. 4. Na Kutunza ya Barnaba akimshirikisha Jose Chameleone. Hakuna asiyefahamu uzito wa Jose Chameleone kwa upande wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tangu mwaka 2000 anatoa album hadi sasa akiwa na album zaidi ya 10. Mwaka 2015 Barnaba alimshirikisha Jose Chameleone katika wimbo wake uliorekodiwa katika studio ya High Table Sound Studio inayomilikiwa na Barnaba, ambapo inaelezwa kwa Jose Chameleone alitumia zaidi ya masaa 16 studio hapo akihakikisha ngoma hiyo inafanyika. Kutofanyika kwa video ya wimbo huo kuliibua uvumi kuwa Barnaba na Jose Chameleone hawaelewani. Hata hivyo, kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM mwaka 2016, Barnaba alikanusha na kueleza video ya wimbo huo itatoka ila wimbo utakuwa katika version tofauti na ile ya awali. 5. Chacun pour soi ya Papa Wemba akimshirikisha Diamond Platnumz. Wimbo huu ambao Papa Wemba alimshirikisha Diamond Platnumz ulitoka Juni 24 mwaka 2017, ikiwa ni miezi miwili imepita tangu kifo cha Papa Wemba alipofariki Aprili 24 mwaka 2017. Wawili hao walikutana nchini Ufaransa ndipo wakarekodi wimbo huo. Hata hivyo, kifo cha gwiji huyo wa muziki wa solo kutokea Kongo kulipelekea kutofanyika kwa video ya wimbo huo. Kutokana na hilo, Juni 27 mwaka 2017, Diamond Platnumz alitoa documentary kuhusu wimbo huo ikionyesha namna gani walivyorekodi wakiwa Ufaransa. Asante kwa kuisikiliza Bongo5. Asante pia kwa mwandaaji wa habari hii Peter Akaro.